Wizara ya Wanawake na Masuala ya Kijamii ya Ethiopia ilitangaza mpango wa kuunda wafanyikazi wa kujitolea milioni 5 wa kudumu katika mwaka huu wa bajeti wa Ethiopia. Waziri Daktari Ergogie Tesfaye alisema kuwa kazi kubwa zinaendelea kuhamasisha utamaduni wa kujitolea miongoni mwa umma. Zaidi ya vijana milioni 24 wa kujitolea walishiriki katika sekta 13 za huduma za jamii wakati wa bajeti iliyopita Ethiopia, Ergogie alisema, akiongeza zaidi ya watu milioni 50 walinufaika na huduma hizo katika kipindi kilichoripotiwa. Alisema maeneo ya huduma za kijamii ni pamoja na, miongoni mwa mengine, uchangiaji wa damu, elimu, afya, usalama barabarani na urithi wa kijani. Waziri pia alisema kuwa shughuli zilifanywa ili kufanya programu ya kugawiana mlo iliyoanzishwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed kufikia idadi kubwa ya jamii. Nchi imeweka sera ya kitaifa ya kujitolea na pia kuandaa tangazo la huduma ya uraia kwa nia ya kuwezesha hasa vijana kufanya kazi za kujitolea na kutumikia umma kwa njia endelevu, Ergogie alisema na kuongeza, hii itawezesha kuunda vijana ambao wanaheshimu raia na nchi pamoja na kujiuliza wamechangia nini kwa nchi yao. Alisema umakini mkubwa utatolewa katika kutekeleza sera na tangazo katika mwaka huu wa bajeti, na akatangaza mpango wa kuunda watu milioni 5 wa kujitolea wa kudumu katika kipindi kilichoripotiwa. Kwa ujumla, mwaka huu wa bajeti utakuwa wakati ambapo mafanikio makubwa yatasajiliwa kwa kuimarisha huduma za hiari, aliongeza waziri.